Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo tena nimekuletea somo zuri lihusianalo na surati Yasini. Tatua matatizo yako kwa surati Yasini. Hii ni sehemu ya kwanza na tutaendelea, maana sura hii ina mambo kadha wa kadha. Leo tunaanza na sehemu ya kwanza katika kutatua matatizo na surati Yasini. Kama wewe una matatizo ama una mazonge ama una mabalaa ambayo yanakutokea tokea mara kwa mara sana, basi tafuta mtu akusomee surati Yasini ama wewe mwenyewe tumia kwa kusoma surati Yasini. Sura hii unaisoma mara tatu, lakini uisome mara ya kwanza ikamilike mpaka mwisho, mara ya pili ikamilike mpaka mwisho, mara ya tatu unatakiwa uishie mubini ya sita. Surati Yasini ina mubini sita, ina mubini saba. Kwa hiyo utasoma surati Yasini ya mwanzo, utasoma Yasini yote, na ya pili utasoma Yasini yote. Surati Yasini ya tatu utaishia katika mubini ya sita. Ile mubini ya sita utabakisha mubini moja ya saba, kisha ile sehemu ya mubini ya saba ambayo inakuwa imebaki utasoma kul a'udhu birabbil falaqi, kul a'udhu birabbin nasi na kul huwallahu, idadi ya mara 21, 21, 21. Kwa hiyo utasoma alhamdu mara moja, kisha utasoma kul huwallahu mara 21, utasoma kul a'udhu birabbil falaqi mara 21 na utasoma kul a'udhu birabbin nasi mara 21. Naam, hii ni sehemu ya kwanza jinsi ya kuweza kutatua matatizo yako kwa kutumia surati Yasini mwenyewe. Popote ulipo, tumia mfumo huo surati Yasini mara tatu, mara mbili inakamilika, mara ya tatu unaishia mubini ya sita, kisha utasoma sura hizo nilizokuelekeza: Qul a'udhu birabbil falaqi 21, Qul a'udhu birabbin nasi 21 na qul huwallahu 21. Naam, usikose katika sehemu ya pili ya surati Yasini. Hapa tumekuandalia mambo kemkem yahusianayo na surati Yasini. Sura hii ni ukuta, sura hii ni bahari, sura hii ina mambo mengi mengi mengi, na walau tukisema tuyamalize hatuwezi kuyamaliza, lakini nitakupa machache ambayo huenda yakakusaidia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Na mimi si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.